Katika utekelezaji wa hatua hii, watu wanaowasili nchini Uingereza watatakiwa kujiweka karantini kwenye makazi yao binafsi kwa muda wa siku hizo 14 na kufuatiliwa kwa utaratibu maalum kulingana na taarifa watakazozitoa wakati wakiwasili. Haijawekwa wazi kwamba utaratibu huo utatekelezwa kwa muda gani na iwapo utahusisha pia watu wanaoingia nchini humo kwa kutumia njia nyingine za usafiri kama meli, treni na nyinginezo. Dunia bado inaendelea na jitihada mbalimbali za kutafuta dawa na kinga, lakini zaidi kwa sasa ni tahadhari katika kukabiliana na kusambaa zaidi kwa maambukizi ya virusi hivi vya corona. Shirika la Afya Duniani WHO lenyewe linapanga kuzindua programu ya simu ya mkononi kuwawezesha watu kutoka nchi zenye rasilimali duni kujipima iwapo wamepata maambukizo ya virusi vya corona ama la, sambamba na uwezekano wa kutumia kifaa cha kufuatilia watu walioambukizwa kwa kutumia mfumo wa Bluetooth. Nchini Ubelgiji, shule zimeanza kujiandaa kwa kuchukua hatua za usafi kwa kuzingatia taratibu za hadhari, wakati huu shule hizo zikijiandaa kufunguliwa Mei 18 kama inavyotarajiwa, ambapo umbali wa mita 2.2 kati ya meza na meza ndani ya darasa utapaswa kuzingatiwa. Florian Kaijage, Azam News.